Ndugu zangu, ya subhanallah, ya subhanallah, Mheshimiwa Ngonde, ya tura man kunta, ulikuwa mtu aina gani wewe? Nina wasiwasi hata wasifu wako tulioupata kwa imamu wa msikiti wako, kwa mkwe wako, kwa mdogo wako, kwa mtoto wako wa kiume, kwa dada yako na kwa watu wote. Nina wasiwasi kuna mengi hawayajui uliokuwa nayo, ni siri baina ya wewe na Mola wako mlezi. Mautun fi yaumi aljumua, kifo ndani ya siku ya Ijumaa. Mautun fi yaumi Arafa, kifo ndani ya siku ya Arafa. Mautun fi salati alfajri, umauti ndani ya sala ya alfajiri. Mautun fi sujud baina yaday maliki lmulki wa maliki lmuluk, umauti hali ya kuwa umesujudu mbele ya mfalme wa wafalme na mwenye kumiliki ufalme. Kwa hakika ndugu zangu, hichi ni kisa laiti Waislamu ingelikuwa tunaruhusiwa kumwita kuwa ni shujaa wa mwaka, jemedali wa mwaka, au tukafanya kitu basi tungelifanya, lakini dini yetu imetukataza ghuluu, kuchupa mipaka katika watu wema. Hatuna zaidi la kumtaja vizuri. Na kumbuka ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakapofariki mtu, watu wanne katika majirani zake wakamzungumzia vizuri, wakamtaja vizuri, hawakumtia doa wala dosari, hawakumtia doa wala dosari, hakika huyo ni mtu wa peponi. Mheshimiwa Ngonde alikuwa ni mtu wa aina yake. Binafsi sijapata kumfahamu ila baada ya kufariki kwake, na nimepata kuona picha yake, na nitawaomba waandishi wa habari wa Kiislamu mtakapowapatia hii picha waiweke hasa katika television zao, ili Waislamu wote duniani waweze kumwona na wamwombee kila la kheri. Ndugu zangu, tulipouliza juu ya siri ya mafanikio yake, siri iliyompelekea kujipatia bahati zote hizi, bahati ya kufariki siku ya Ijumaa, bahati ya kufariki ndani ya siku ya Arafa, bahati ya kufariki ndani ya sala, bahati ya kufariki ndani ya sijda, bahati ambazo ni nadra kweli kweli mtu kupata. Ni mtu wa kawaida kuwa shekhe wala imamu. Imamu anatuambia moja ya sifa yake kubwa, alikuwa mnyenyekevu na hakuwa na makuu, atawadhu. Lakini anatuambia ukimwona kwa haraka haraka huwezi kujua kama huyu ni mheshimiwa. Waheshimiwa wangapi wameapishwa leo, kesho mabega yamekwisha panda hewani, simu za watu hawapokei tena, wako bize, wanasahau ya kuwa hakuna uheshimiwa utakaodumu. Kama hukupigwa chini na wananchi au ukapigwa chini na serikali, atakupiga chini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi tunaowafahamu wakiwa watu wa kawaida, ni watu wa watu, akishakuwa mbunge akawa waziri hashikiki. Ninayasema hadharani juu ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad. Kila kukicha nambari wanazibadilisha, utadhani anadaiwa au utadhani anatafutwa. Yote hayo anakimbia kero za wananchi. Amefariki, anasema miti 140 na miembe ya msikiti wetu huu, kuna siku ilipata kukua mpaka matawi yakawa yanakaribia kuanguka. Mheshimiwa Ngonde kakusanya vijana, yeye na wa vijana wamejipa kibarua cha Allah, wakaanza kukata hiyo miti na kusogeza matawi na kusafisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni waheshimiwa wachache wenye imani hiyo, na nikiwasema vibaya wanasiasa siwakusudii wote. Wapo pia ambao mimi nawajua, mashaallah, wana imani na wanyenyekevu sana.
Na Allah wazidishie zaidi na zaidi hao. Na wale ambao wana kiburi, wana kibri na wanaona kama wamefika, Allah awaongoze ili washushe mbawa zao, wawe watumishi wazuri wa wananchi na wao wanyenyekevu. Kama hili halitoshi, huyu mzee anasema Mheshimiwa Ngonde ndiye alikuwa mnunuzi wa umeme wa msikiti huu. Nani katika sisi leo ananunua umeme wa 50,000 katika misikiti yetu? Chukua mfano msikiti wa Mtambani, hauna AC na hakika 50,000 unaweza ukamaliza mwezi mzima. Nani akasema kila mwezi nitatia mimi 50,000 katika nyumba ya Allah? Huu ni uradi wangu, nitadumu nao mpaka siku ya Kiyama. Malaki mamilioni tunahonga na kuspend katika dunia hii. Kama hilo halitoshi, anasema alikuwa ni kiungo mkubwa sana katika msikiti wangu huu na katika madrasa hii niliyokuwa nikiifundisha. Ndugu zangu, tulipoonana na afisa elimu wa hapo Majohe, kwa sababu tuliambiwa mara ya mwisho alikuwa Bennett sana na afisa elimu. Afisa elimu anasema ni alikuwa msaada mkubwa sana kwangu, na ni mtu ambaye alikuwa hasikii raha pindi anapoletewa changamoto za wananchi. Hamu yake, ghamu yake, tageti zake, vipi tunaweza tukatatua changamoto za wananchi. Wengi ni wazee wa AKA, nimekusikia, nimelichukua. Ndio yani ngoma imetoka mpaka kiyama. Alikuwa halali akili yake namna gani tunaweza tukatatua changamoto za wananchi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayenufaisha watu. Nufaisha watu kwa cheo chako, nufaisha watu kwa elimu yako, nufaisha watu kwa pesa zako, Allah atakunufaisha maradufu. Tulipokuja kuzungumza na mdogo wake Saidi Ngonde, anasema moja ya sifa kubwa tulikuwa tunaifahamu kwa ndugu yetu, hakuwa mgumu hata kidogo katika swala zima la kutoa. Hili pia nikalichukua, huenda imani yake, ukarimu wake, karam yake, utoaji wake pia umemfanya afikie katika hatua hiyo. Hajawahi kumrejesha mtu akimwomba msaada. Na kwa taarifa yako, hakuwa tajiri. Biashara yake kubwa ilikuwa ni ya matofali. Matofali ambayo mimi na wewe tunajua wala hayalipi. Ndugu zangu, mara ya mwisho aliwakusanya familia yake akawaambia, sitaki kusikia habari za ngoma katika nyumba yangu hii. Nani ana imani kama hii? Tulipomhoji mtoto wake Rashid Ngonde, anasema mimi ndio nilikuwa msimamizi wa biashara zake za tofali. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa akisikiliza shida za watu. Lakini cha kushangaza anasema baba mara kadhaa akinipiga simu ananiambia kuna watu wanakuja wape matofali. Nikisubiri salio kusoma, salio halisomi. Baba, vipi tutaendesha vipi biashara kwa mtindo huu? Tutakula mpaka msingi, biashara hii itafilisika, itofika mbali. Anamwambia Ngonde, yani mtoto wake, hawa wanakwenda kujengea tofali hizi nyumba ya Allah, na sisi tutapata haki yetu mbele ya Allah. Matajiri wakubwa leo mabakhili hakuna kama wao. Matajiri wakubwa katika Afrika Mashariki hii wako Tanzania, na katika matajiri wa Tanzania asilimia kubwa ni Waislamu. Hawa wanasapoti siasa, wengine wanasapoti mpira. Mungu na mtume hakuna anayewasapoti. Ukimpelekea swala msikiti anakujibu Na mimi na ujenzi kama huo unajenga msikiti, na hapo na nakutolea nje. Kwani kuna ubaya gani ukitoa milioni 1 ukasema huku najenga na huku nachangia? Huenda ule msikiti uliochangia ukakupa fadhila kuliko ule uliojenga mzima mzima. Mmesahau kile kisa kilichotokea Saudi Arabia kilichohadithiwa na mmoja wa mashehe wakubwa. Tajiri alijenga msikiti, ujenzi ulipoanza akasema sitaki mchango wala msaada wa mtu yoyote yule, na kuwachimbia mkwara wale mainjinia na makontrakta. Bibi mmoja, bibi kizee, hana mume, watoto washafariki, kazi yake anaokota makopo, anaamka swala ya alfajiri, anakwenda katika majalala, anaokota vyakula vilivyotupwa na Waislamu wenye shibe. Akanunua tofali yake moja, akaleta sema, nyumba ya Allah, nataka na mimi nichangie tofali langu hili. Tajiri akakataa katu katu, akamwona huyu ni anamletea gundu, anamwekea usiku, akamfukuza. Mama akaondoka. Siku ya pili alimvizia wakati hayupo, akawajia wale mafundi, akawapa tofali. Mafundi kwa imani, kwa uchungu, machozi yanawatoka, wakasema hawezi kujua, tutachakachua, tutachanganya na matofali yake. Hatimaye msikiti umekamilika. Cha kushangaza, ule msikiti wote ule, sehemu inayotoa nuru inang'aa, tofali moja tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Msikiti mzima Allah hajampokelea, matofali yake yote hayana maana mbele ya Allah. Pengine kajenga kwa sifa na riaa, Allah anajua nia yake. Anashangaa, anasema ile tofali mbona lina shaini, linatoa nuru, linang'aa. Anawaita wajenzi. Wajenzi wanasema tuye radhi sana bosi, yule mama alitung'ang'ania sana na akatufuatilia sana na akatusumbua sana. Yule mama baada ya kuona tumemhurumia, tukaamua kuchanganya tofali lake na matofali yako, na hatimaye tofali yake ndo hili linatoa nuru kuliko matofali yako. Mashekhe wakamwambia yule bwana, takasa nia yako, rudi kwa Mola wako. Hatujui nia yako ya kujenga, kipato chako cha kujengea, pengine nia na azma na uchamungu wa mama huyu. Allah anakuonyesha ya kuwa kuchangia katika dini yake si lazima utoe kikubwa sana, kidogo tu, katofali tu kanang'aa kuliko matofali yote. Mheshimiwa Ngonde kila akifuatwa na watu wa msikiti anawauzia matofali tena kwa bei ya kutupa, na juu yake anaongeza tofali mbili za sadaka. Subhanallah. Na hii yaonyesha kuwa hakuwa na uwezo sana, na laiti angelikuwa na uwezo sana angefanya makubwa kuliko haya. Mtoto wake anasema siku moja alijiwa na mama mjane mwenye mtoto wake aliyekwama kwenda shule, anahitaji madaftari, kalamu, begi, uniform. Mheshimiwa Mbonde akayabeba yote hayo. Wa amma saila fala tanhar. Wako wapi wafanya biashara wakubwa? Waislamu wanateseka sana, Waislamu wana hali mbaya sana katika nchi hii. Misikiti yetu ina hali mbaya, madrasa zina hali mbaya, walimu wa Qur'ani wana hali mbaya, ni ombaomba wengine. Kazi yao kutoa milioni 15, 20 kwa wachezaji wa mpira, na Akitoa kwa walimu anatoa 100,000. La ilaha illallah. Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe. Dada yake alijitambulisha kwa jina la Sofia Isa. Mimi nahisi ni dada kwa sababu yeye ni Muhammad Isa na huyu akasema ni Safia Isa, atakuwa ni dada yake au vyovyote itakavyokuwa. Anasema ndugu yetu alikuwa na sifa, mtu yoyote atakayemjia katika wanafamilia kumwomba alikuwa hamrudishi, na alikuwa akitoa, hatoi mbele ya watu wote. Haya mambo ya kukaa sitting room, familia yako inaona, mke wako anaona, unahesabu wekundu wa Msimbazi 1 2 3, waone unamsaidia dada yako, hakuwa nayo. Anatoka naye pembeni, anampa kwa siri kwa mkono, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni mtu aliyetoa kwa mkono wa kulia kiasi ambacho mkono wa kushoto haukujua mkono wa kulia umetoa kiasi gani. Aliwakusanya, aliwaambia, ndugu zangu, naomba musali, swala ndiyo itakayotuvusha. Ndugu zangu, achaneni mambo ya rusha roho. Anawahubiria dada zake na watoto wake wa kike. Ndugu zangu, mujitegemee, msinitegemee mimi. Kana kwamba alikuwa anawaaga kwamba mimi nitakufa. Tulipomhoji ustadhi aliyejitambulisha kwa jina la Saleh Ramadhani, anasema kata hii ya Majohe na mitaa yake pana madrasa takriban kama 5. Hakuna madrasa ambayo hakuingiza mkono wake. Ulizeni misikiti yote ya Majohe, hakuna msikiti ambao hakuwahi kutoa mchango wake, ama wa mali au wa hali. Hata mwenyekiti wa serikali ya mitaa wa sasa hivi anasema yeye yupo katika mtaa mwingine, si huu, na yeye ni kiongozi wa msikiti wa Taqwa. Siku ujenzi wa msikiti ulipoanza, Ngonde alikuwa mstari wa mbele anang'oa visiki katika ardhi ya pori ili msikiti ujengwe. Kwa nini asibarikiwe? Kwa nini Allah asimpe zawadi kubwa kama hiyo, tunu kubwa ya kumwita na kumchukua akiwa katika hali ya kusujudu? Ndugu zangu, nimejifunza machache. Katika machache niliyojifunza, ndugu yetu huyu alikuwa ni mtoaji, sifa ambayo Waislamu wa zama hizi hatunayo. Hata mwenye nacho shekhe, kwenye kheri ni mgumu, kwenye shari kwa mstari wa mbele. Na washangaa sana wafanyabiashara wa Kiislamu wa Tanzania, ukimpelekea project mashruu ya kumalizia msikiti uliosimama au madrasa uliosimama, eti wao hawaendelezi vitu vilivyosimama, wao wanataka waanze wenyewe tangia foundation. Mtakutana na kisa kama hichi cha bibi wa Kisaudia na mfalme wa Kisaudia. Huku anakwambia mimi mambo yangu mengi, kesho utasikia kanunua kiwanja bilioni 3. Ukiuliza sema ni mambo yangu mwenyewe. Mambo yako yana umuhimu kuliko mambo ya Allah. Ni kweli huna imani. Lakini jambo lingine, ndugu yetu huyu alikuwa akinufaisha sana watu, licha ya kuwa hakuwa na uwezo mkubwa sana. Ndugu yetu huyu alikuwa mkarimu sana. Wito wangu kwa wanasiasa wote wa Kiislamu na wa Kitanzania, wengi wenu mko mstari wa nyuma sana katika masala ya dini. Wengi wenu mko nyuma sana katika masala ya Allah na mtume wake Muhammad. Wachache ndio wenye imani, wengi hamjiamini, mnahisi vyeo mlivyopewa ni fadhila. Ukionyesha uko mstari wa mbele katika mambo ya dini, utang'olewa na bosi wako.
Umesahau mwenye kugawa vyeo ni yule aliyempa bosi wako hicho cheo na akakupa wewe hicho cheo. Geuzeni shilingi upande wa pili, angalieni wenzetu, hawana uoga, hawana hofu. Miezi kadhaa iliyopita niliona katika television aliyekuwa IGP wa Tanzania anajenga kanisa kumshukuru Mungu wake. Hakuogopa. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu, sisi tuna dini yetu. Ana uhuru wa kufanya. Sisi leo hata ukiwaalika katika shughuli za Kiislamu wanaingia mitini, ataonekana Muislamu sana, ataonekana mdini. Imani ya chini kabisa, imani dhaifu kabisa. Na ukiwauliza mashekhe na maustadhi leo wanasiasa katika nchi hii, angalau tunaowatumainia ni wachache, tunawahesabu kwa vidole. Wengine hawana mpango kabisa na mambo ya Mungu wala Mtume. Dr. Magufuli alikuwa ni mtu wa dini mzuri upande wa dini yake, kila Jumapili anaenda kanisani na wala halikuwa tatizo, wala hatupaswi kumlaumu kwa hilo, ni imani yake. Na nyie muonekane misikitini basi Ijumaa, nikiswali pale pale kwa hivyo atanipa maiki niongee, sio mwambie imam siwezi kuongea. Na Waislamu wanapokupa maiki uongee, wanakupenda, wamekupa heshima. Mkuu wa mkoa aliyepita Makonda, muumini mzuri katika dini yake, alikuwa haogopi chochote, anahubiri mpaka kanisani. Nyinyi mnaogopa nini? Kwa kuwa mnaogopa binadamu kuliko Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atawafanya kuwa ni wa daraja la chini kabisa, ikiwa hamtojitoa katika dini yenu hii na hamtosaidia wenzenu na wananchi wenzenu kwa ujumla. Najua haya maneno yatawauma, lakini kwa kuwa sijamtaja mtu jina, pilipili usioila imekuashia nini? Mtaniwa radhi sana kwa maneno hayo. Atakayekasirika ndio huyo huyo nimemgusa. Ndugu zangu, nihitimishe niseme inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika haya, katika kisa hiki cha Mheshimiwa Ngonde pana ibra nzito kabisa kwa yule mwenye moyo wa kumhofia Allah. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, hakika katika hili pana ukumbusho kwa yule mwenye moyo wa kukumbuka au akatega masikio apate kusikia naye akiwa hadhir na shahid. Falian arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alazizi alghaffari wa linusrati an-nabiy almukhtari. Ikiwa tarikh, historia ya Kiislamu imewatambua majemedali, mahodari, masahaba watukufu watakatifu wa Bwana Mtume Muhammad, Aus na Khazraj, basi kumbukeni ya kuwa kuna Aus na Khazraj wengine ambao tunao na angali bado wanakuja katika zama zetu. Kuwa miongoni mwa hawa katika kunusuru dini ya Allah na kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa, wanasiasa na Waislamu, nikwambieni ya kuwa fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni na Mheshimiwa Ngonde ikiwa mmeshindwa kuwa kama yeye. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Baada ya kusema hayo, niseme maneno mawili tu. Neno langu la kwanza ambapo ninalifanya kuwa ni ombi na wito, Mheshimiwa Ngonde anastahiki kuchimbiwa kisima na Waislamu. Ninatoa wito kwa Waislamu ambao wataguswa na kisa hiki cha huyu mcha Mungu wa Allah, walii wa Allah, walii wa zama hizi, aliyefariki ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, Aliyefariki ndani ya siku tukufu ya Arafa, aliyefariki ndani ya sala ya alfajiri, aliyefariki ndani ya sijda ya salatu alfajiri. Wema, husnul khatima ulioje, mwisho mwema ulioje huo. Ninatoa wito kwa Waislamu ndani na nje ya nchi hii, tufanye haraka tumchimbie kisima huko huko Majohe na tuandike hii ni wakfu ya Mheshimiwa Ngonde. Na Allah nakuomba atakaitikia wito huu, mjengee na mchimbie kisima duniani hadi na umpatie maji ya peponi. Tuseme amin. Baada ya kusema hayo, pia tunaye mmoja katika wanasiasa, kama sikosei ni diwani wa Vingunguti, lakini ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Haipendezi, nimekusha muona, haipendezi kumsifia mtu mbele yake, lakini ni miongoni mwa vijana tunaowapigia mfano. Iko simple sana, ni mnyenyekevu sana. Simu moja tu akanambia, shekhe, na hii nachukulia umenipa amri. Na ni wachache katika nchi hii ambao nikiwapigia simu au mashekhe wenzangu wakiwa tunaongea mashekhe, akapokea, na ukimwomba jambo akakwambia shekhe, hili ni amri. Wachache. Yuko waziri mmoja sitaki kumtaja, niliwahi kumpigia siku moja, basi akaniambia hii ni amri, wewe ni kiongozi wangu, Jumapili mimi nakuja. Kaja mpaka ofisini kwangu. Nilimwambia dua sana. Lakini wengine ndio hivyo, matawi ya juu wakishaanza kuwa pangu pakavu tia mchuzi, wakishaanguka watu wa watu. Tunaye Mheshimiwa Omari Kumbi la Moto. Mwenyezi Mungu amweke, amlinde, amhifadhi na ampandishe zaidi ya hapo alipo. Na yoyote atakayemtaka kwa fitna na kisokoro kwinyo, Allah ampeperushe. Maana wengine wanaweza kukasirika kwa kauli yangu hiyo, kaanza kumfanyia figisu. Allah atawaweza. Nimempigia simu kanambia shekhe nakuja. Jana nikamwambia nimesahau kukuambia si veterinari ni Mtambani. Akaniambia hamna tatizo nakuja. Na tunaye. Na katika mazishi ya Mheshimiwa Ngonde alikuwepo. Na niliambiwa Mheshimiwa Ngonde, mmoja ya mambo alikuwa akishangaza, misafara ya wakubwa alikuwa akikatisha time ya swala na kwenda kuswali. Nimeambiwa nimtafute mbunge Jerry Silaa, ni shuhuda, alikuwepo na akatamka siku hiyo wakati wa ibada, huyu bwana alikuwa akikatisha kila kitu anakwenda kuswali. Mungu kwanza, vyeo baadaye. Wangapi ambao hawaswali kwa sababu ya vyeo, kuogopa mkubwa wake, nikimwaga tu hapa ugali umemwagika. Kaka yetu Kumbi la Moto yupo, baada ya swala atazungumza, na kwa sababu yeye ndio mstahiki meya, hawa madiwani wote ni watu wake na anawajua, tutamuomba naye atuelezee namna alivyomfahamu Mheshimiwa Ngonde, ili mimi na wewe tuweze kumwiga. Sisi tumeambiwa tuigane katika mema ili tufaulu kama walivyofaulu wenzetu. Namwomba Allah kwa ukarimu wake, kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, amlaze pahala pema ndugu yetu Ngonde. Namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, mimi na wewe atufishe katika kifo kama hichi cha kheri na kizuri kabisa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamih makosa yetu sote. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يظن الناس بنا خيرا وإن لم تعف عنا فإنا لشر الناس يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما يقول الناس عنا، اللهم لا تؤاخذنا بما يقول الناس عنا، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا ما لا يعلمون برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.